Na nilikuwa naangalia hapa rekodi ya KMKM pamoja na Azam FC, japo ni miaka mingi imepita tangia wamekutana, mara ya mwisho wamekutana 2021, lakini Azam ameshinda mara mbili na KMKM ameshinda mara mbili. Kwa kila timu imepata nafasi ya kuweza kwenda kushinda. Na hofu ambayo niko nayo kwa Azam kama anaweza kwenda kushinda kiwepesi, hofu kubwa ambayo niko nayo ni jambo moja tu. Kuangalia Azam namna ambavyo amekuwa akiondoshwa kwenye hii michuano, hakuna mtu ambaye huwa anaamini sehemu ambayo anakwenda kuondoshwa Azam. Misimu kadhaa nyuma hapa aliondoshwa na timu kutoka Ethiopia. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba Azam anaweza kuondoshwa na timu kutoka Ethiopia. Ukiangalia soka ya Ethiopia na soka la hapa nyumbani Tanzania, hapa nyumbani Tanzania tumepiga hatua kuliko Ethiopia, lakini Azam aliondoshwa na Ethiopia.
Ndio.
Nikaangalia mechi ambao walicheza na JKT, mechi ambayo walikwenda kupata sare ya bao 1-1. Nikiangalia KMKM ile mentality yao, namna ambavyo huwa wanapambana kuelekea kwenye hii michezo ambayo huwa iko kwenye platform ya watu wengi kuwafanya wawatazame, namna ambavyo huwa wanashindana, napata hofu pia kwa namna gani ambavyo Azam anaweza kwenda kushindana. Na kitu kingine ambacho nimekiona, Azam FC msimu uliopita aliondoshwa kwenye FA ya hapa nyumbani, aliondoshwa na Mbeya City, timu ambayo ilikuwa daraja la kwanza. Kwenye
Ndio.
kombe la shirikisho aliondoshwa na APR, kama kwenye ligi ya mabingwa aliondoshwa na APR, lakini pia kwenye kombe la muungano aliondoshwa na JKU akifungwa bao 1-0. Na ukiangalia kile kikosi ambacho kilifungwa mabao 2-1 na JKU, wakina Zuberi Foba walikuwepo, wakina Idi Nado walikuwepo, wakina Nassan Chilambo walikuwepo, ndio ambao wanakwenda kutumika hivi sasa. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia rekodi ya Azam namna ambavyo wanaondoshwa, ukikaa ukiangalia, yes, yani issue ya msingi, kocha anaweza kuwa bora, lakini ni wachezaji gani ambao wana uwezo kwenda kubeba yale maono ambayo yuko nao kocha na kwenda kukitafsiri kile ambacho mwalimu anakihitaji.
Kocha, ali kocha pia muda mwingine na mbinu.